Sasa kwa nini tunakasirika hivyo yakitukuta? Ni kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu kuna sehemu ya kwenye ubongo wetu inaitwa amygdala. Hii yenyewe inahusika na kutambua hatari. Unapokuwa umekutana na foleni alafu kuna mtu haendi, akili yako ina panic. Ni kama button ya panic inakuwa imewashwa. Akili yako inaona ya kwamba yule mtu anazuia malengo yako. Yaani ni kama jamaa anakuzuia riziki yako isiende. Kwa hiyo akili haioni kwamba yule mtu amechelewa, ila anaona kwamba malengo yako wewe yanacheleweshwa. Inachukulia kile kitu personal. Inaamua kukiona kwamba hiki sasa huyu mshikaji anaingilia kwenye maisha yangu. Na hivyo inaamua kureact. Kwa hiyo mwili wako unaamsha kitu kinaitwa fright and fight response. Unajikuta unapanda juu, unakuwa hyper. Hapo sasa ndio unajikuta sasa unaanza kuna react sasa, unakasirika, unaona unakuwa mbabe, unakuwa na minguvu ghafla. Maisha yetu haya ya kawaida ambayo tunaishi kila siku yametutengenezea kufanya vitu ambavyo vinatokea kwa haraka. Nimemtext mtu kwa WhatsApp, amejibu hapo hapo. Nimemtext mtu text ya kawaida, sekunde hiyo imekuja. Nimepiga simu, muda huo amepokea. Kwa hiyo tunapata furaha, tunajisikia raha pale ambako vitu vinatokea muda huo. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tumekuwa trained automatically, tunatamani vitu vitokee kwa muda huo. Nataka nikifanya hivi kitu kinatokea, nikifanya hivi kitu kinatokea muda huo huo. Kwa hiyo yote inakufanya sasa, kinapokuwa kinaenda kinyume na hapo, akili yako ina react, inaona kwamba mbona haviji, sipati ile raha. Unajua kuna raha unapokuwa unafanya kitu kinatokea, eh? Unafanya hivi kinatokea, unafanya hivi kinatokea, kuna raha ile unakuwa unaipata. Sasa unapokuwa hauipati ile, unajikuta automatically kwenye akili yako unakasirika na kuona kwamba kile kitu kimezuia wewe kupata furaha kwa sababu ya kichochezi kinaitwa dopamine. Kuna umuhimu gani wa kuwa na subira? Kuna faida gani za kuwa na subira kiafya? Inasaidia kuboresha afya yako ya akili. Wewe kila siku kukasirika, kila siku makasiriko, mauzi, wewe kila siku tu upo hyper, upo high, uko juu tu kila siku, unajikuta ya kwamba unakuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Unapokuwa na subira, inakusaidia kuweza kupunguza hiyo misongo ya mawazo ambayo umejisababishia wewe mwenyewe kwa kuto tu kusubiri au kuto kuelewa ubaya. Badala ya kuona ubaya, utajifunza kuanza kuona uzuri. Inashusha pressure. Pressure yako inakuwa iko sawa, unakuwa uko calm, uko vizuri. Unajua unapokuwa umekasirika pale, una miasira, pressure yako inapanda, mapigo ya moyo yanaongezeka. Kwa hiyo unapokuwa umejifunza kuwa na subira, pressure yako itashuka. Itakufundisha kuweza kufanya maamuzi sahihi. Umemwambia huyo mdada unamtaka, unampenda, leo hajajibu, kesho hajajibu, lakini kumbe alikuwa anaendelea kufikiria kuone kama uko serious au hauko serious. Wewe ukaamua tu bana, hapa hamna kitu, baadaye umekosa mke hapo. Lakini pia uwezo wako wa kuweza kuamua vitu vingine mbele unaimarika kwa sababu tu umejifunza kusubiri. Ndiyo biashara ni mbaya, lakini huu sio muda wa kuto kuagiza mzigo. Nitaagiza mzigo ili kusudi utakapokuja kukutana na kile kipindi ambacho wateja wako wengi nitaweza. Lakini ukikasirika tu kama biashara haiendi nifunge, utaishia kutokufanikiwa.